Hello, Happy New Year. Jina langu ninaitwa Samuel Emmanuel Magehema. Ninakukaribisha tena katika Njia Media ndani ya Gospel Shine. Hatuja kuwepo muda mrefu kidogo, kama alivyosema dada Salome kipindi kilichopita kwamba tulikuwa masomoni ili kuhakikisha tunaboresha vipindi vyetu na kufanya kazi hii kwa ubora kwa ajili yangu, kwa ajili yako na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kunivusha tena mwaka huu mpya wa 2023. Ni matumaini yangu pia na wewe mtizamaji wangu, Mungu amekuvusha uko salama, ndio maana hata sasa umeweza kuniangalia. Baada ya muda mrefu kutokuwepo, lakini sasa hivi tutaendelea kuwepo katika vipindi vyetu. Tunakuomba mtazamaji wetu kwa ule uvumilivu wako uliotuvumilia ambapo tulikuwa hatupo, na sasa tumerudi, tutaendelea na vipindi hivi. Usiache kutusapoti, kuweza kutuma comment yako, likes na kusubscribe channel hii wakati wote, ili tuweze kuendelea na ili uweze kuendelea kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu vipya vya moto moto vitakavyokuwa vikiendelea mahali hapa. Kutakuwa na masomo mbalimbali, utakutana na wachungaji mbalimbali, utakutana na watumishi wa Mungu wakubwa, manabii, maaskofu, wainjilisti, waimbaji watoka ndani na nje ya nchi. Karibu sana. Njia Media Gospel Shine ni mahali pako sahihi. Lakini leo kwa mwaka huu 2023 kwa kipindi chetu hiki cha kwanza, nimetamani sana tukajifunze kwa habari ya neno hofu. Hofu ni kitu gani? Au hofu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumeona maisha haya tukiwa tunaendelea au tukiwa tunapambana katika maisha ili kuweza kufanikisha mambo yetu moja au jambo lingine, kuhakikisha mkate unaenda kinywani, kuhakikisha mipango yetu inasonga. Na pengine wewe ni mmojawapo ambaye hukufanikisha kufikia malengo yako mwaka 2022 na hii sasa ni 2023. Lakini nimetamani mwezi huu Januari tukajifunze kwa habari ya neno hofu. Hofu ni nini? Hofu nimegundua ni kitu kikubwa sana kinachoweza kusababisha kutokufanikisha mipango au mambo yako au kutokufanikisha kufikia makusudi na malengo ya kwako. Na hii hofu ni kitu gani? Hii hofu ni hali inayomkuta mtu yoyote au mwanadamu yoyote kwa namna moja au nyingine. Inaweza ikawa ni kwa kufikishiwa taarifa, kuambiwa na mtu fulani, au inaweza ikawa ni mazingira yaliyomzunguka mtu. Na hofu huwa inakuja pale tu ambapo mtu ametishwa. Yaani unaweza ukatishwa kwa namna yoyote. Unaweza ukatishwa kwa maneno, unaweza ukatishwa kwa kukatishwa tamaa. Unatamani kufanya jambo lakini watu wanaleta maneno wanakukatisha tamaa. Utaweza kufanya hiki? Wewe hauwezi kabisa. Unasikia hofu, unasikia kuogopa hata kujaribu kuthubutu kufanya jambo lile ulilokuwa umetamani kulifanya. Kwa hiyo hofu inakuja kwa mtu kutokana na sauti mbalimbali zikimjilia, sauti tofauti tofauti zikimjilia. Na tunaweza tukasema hofu ni ile hali inayojengeka ndani ya moyo wa mtu. Kwa sababu ukishakuwa jasiri ndani ya moyo wako, hata mtu atakapokuletea taarifa au mtu atakapokuletea maneno ya kukukatisha tamaa au maneno ya kukufanya ujisikie mnyonge, ukiwa jasiri kule ndani, hofu haitakuwa na mahali pa kukaa. Hapo ndipo utakapoweza kufanikiwa. Kwa hiyo hofu huwa inachukua nafasi kuanzia ndani ya moyo wa mtu. Itakapoanzia ndani ndipo inapoleta madhara kwa nje. Lakini hofu hii iko katika sehemu mbili. Unaweza ukawa na hofu ya Mungu, lakini pia unaweza ukakutana na hofu ya shetani. Sasa tunapozungumzia hofu ya Mungu ni pale ambapo unaweza ukawa unahisi kuna kitu unataka ukifanye, lakini unashuhudiwa ndani ya moyo wako kwamba kitu hicho si kizuri. Roho Mtakatifu anakuwa anakufundisha au anakuambia. Watu wengine huwa wanasema kwamba hakuna Mungu, lakini Mungu yupo. Watu wanasema hakuna Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu yupo. Unaona duniani mtu mwingine anaweza akataka kufanya kitu alafu akasema machale amenicheza. Yaani ningeenda tu pale kuiba kile ningekamatwa. Nini machale amenicheza? Lakini sio machale. Ile ni hali ya rohoni ambayo inakuwa kwa kila mwanadamu kwamba unakuwa unajua ninalolifanya ni baya au si baya.
Sasa wakati unahimizwa usilifanye lile jambo, kama ni Mungu amependa akusaidie, utasikia sauti inakwambia utakamatwa, acha, usiibe, usifanye hivi, usifanye hivi. Unasikia hofu. Ile ni hofu ya kimungu. Lakini kuna hofu nyingine ambayo unatamani ufanye jambo zuri, au pengine ukamshirikisha ndugu yako au ukamshirikisha mtu yoyote, alafu akakwambia hilo hautaweza kufanikiwa, hilo hautaweza kufanya. Lakini pia kuna hofu nyingine, kwa mfano kwa habari ya kanisani, unakuta wewe ni muimbaji, kijana unatamani kuimba, unasikia una wito wa kuimba, lakini kila unapojaribu kusimama kuimba, wanasema wewe huwezi kuimba, hujui kuimba, au wewe huwezi kuhubiri, au wewe huwezi kufanya hiki. Kwa hiyo kila unapotamani kujaribu kukifanya, unaisikia sauti ile ya mazingira yaliyokuzunguka, watu wanakuambia kwamba huwezi, na wewe mwenyewe ukijiangalia unaona watu watanionaje, watanichukuliaje? Unajengewa mazingira ya hofu. Ile hali inasababisha ushindwe kufikia lile kusudi ulilokuwa umekusudia kulifanya, au inakufanya ushindwe kufanya jambo kwa usahihi. Hata kama ulikuwa na uwezo, ukishaingiza hali ya hofu, unajikuta ule uwezo unapungua. Kwa hiyo hofu ni kitu kibaya. Sasa tukienda katika neno la Mungu hapa, kwa mfano tunaweza tukasoma neno la Mungu, na natamani unaona kwenye Biblia neno usiogope limeandikwa mara 360. Kwa hiyo neno usiogope limechukua mapana makubwa sana, lakini leo natamani nikaguse maeneo baadhi machache machache, na nitakwenda kusomea kitabu kimoja hapa, kitabu cha 5 cha Musa kiitwacho Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 31 mstari wa 6, nayo inasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona sehemu hii ndogo kwamba usiogope kwa kuwa Bwana yuko pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Ninakuambia ndugu yangu, mwaka huu 2023 tumeambiwa mwaka huu ni mwaka wa kustareheshwa na Bwana, ni mwaka wa kufanikishwa, ni mwaka wa kufanikiwa mambo yako, ni mwaka kama huduma yako ilikuwa kisuasua wakati wote, mwaka huu utaona huduma yako ikichanua, mwaka huu utaona mambo yako yakienda, ili mradi tu umesimama kwenye neno la Mungu. Ni mwaka wa kufunguliwa kila eneo, ni mwaka wa kustareheshwa. Kama umejaribu kung'ang'ana muda mrefu, mwaka huu utakwenda kufanya vitu kwa wepesi na Mungu atakuonekania, maana neno lake limetuambia kwamba usiogope kwa kuwa niko pamoja nawe. Kwa hiyo kumbe hofu inaweza ikatusababishia tusiweze kufikia malengo yetu. Hofu inaweza ikawa imetutengenezea mazingira kwa namna moja au nyingine kutokufikia yale makusudi tuliyokuwa tumeyapanga. Unaweza ukajitathmini hata wewe mwenyewe. Mwaka jana ulipanga mambo mangapi na umeyatimiza mambo mangapi? Na katika kutimiza, je, umeyatimiza kwa asilimia zile za ukamilifu au umeyatimiza kwa namna ya hofu, kwa namna ya ulegevu, kwa namna ya wasiwasi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe hofu sio sehemu nzuri ya kuweza kukaa nayo au kuiruhusu ndani ya maisha ya kwako. Unaona kabisa kwamba unapokuwa jasiri ndipo unapoweza kufanya mambo yako kwa uhuru. Leo hii watumishi wa Mungu wengi wamewajengea watoto wao katika makanisa, wamewajengea mazingira ya kuwa na hofu. Anasema utasimama uhubiri, lakini kijana anaposimama kuhubiri au binti anaposimama kuhubiri, wanaanza kumtengenezea mazingira ya kwamba anakosea wapi, na anapokosea ataitwa asemwe sana pale alipokosea, lakini hasemwi pale alipofanya vizuri. Ile yote inatengeneza mazingira ya hofu kwa kanisa. Sasa kanisa utaona linaenda linashindwa kukua na kuongezeka kwa sababu tu watu wanaishi kwa hofu. Watu hawaishi kwa kumpendeza Mungu na kumtumainia Mungu, ila wanaishi kwa hofu. Hofu ni kitu kibaya sana sana kwenye maisha. Sasa unaona neno la Mungu hapa linatuambia iweni hodari na moyo wa ushujaa.
Iweni hodari na moyo wa ushujaa. Kumbe uhodari na moyo wa ushujaa ndivyo vitakavyotufanikisha tuweze kufikia yale malengo, tuweze kufikia lile kusudi. Uhodari huu na moyo wa ushujaa unamaanisha nini? Sio uhodari au ushujaa wa kuwa na misuli mikubwa, hapana. Ni uhodari na moyo wa ushujaa katika neno la Mungu, ukimtumainia Mungu na ukiamini kwamba uko pamoja na Mungu. Mwaka huu 2023 natamani nikakwambie kwamba ni mwaka wako wa kufanikiwa. Lakini kwa nini utaweza kufanikiwa? Ni pale tu umekuwa hodari na moyo wa ushujaa katika kulishika neno la Mungu, katika imani. Tunasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni matarajio ya mambo yajayo. Kwa hiyo kumbe imani unakuwa unatumainia, unakuwa unaamini kwamba jambo fulani litatimia hata kabla hujalikamilisha. Unaposimamia kwenye imani ndipo pale tunaona kwamba iweni hodari na moyo wa ushujaa katika mipango yenu, katika kila unalolifanya uwe hodari na moyo wa ushujaa, lakini ukisimama katika imani. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Umeweka mipango yako mingi na mwaka huu sasa tunasema ni mwaka wa kufanikiwa na kustareheshwa. Pengine umetamani mwaka huu utembelee gari. Ni kweli utatembelea gari. Pengine umetamani mwaka huu uweze kukaa kwenye nyumba yako. Ninakuhakikishia utakaa kwenye nyumba yako, lakini simama katika imani. Usiogope sauti zinazotoka nje, zinazokuja kwamba hautaweza, zinazokuja kwamba hautafanikiwa. Simama kwenye msingi wa neno la Mungu, ninakuhakikishia utafanikiwa. Iwe ni katika huduma, huduma yako umeiendesha kwa muda gani? Hebu jitathmini, angalia, wewe ni mchungaji. Je, waumini wako wanaenda wanakuwa au wako pale pale? Ujitathmini, unaangalia ni msingi gani umewajengea. Kama ni kuwalisha, umewalisha. Sasa wamekula, je, wanacheua? Je, wanafanyeje? Usiwe mtu wa kuwatengenezea mazingira watu ambayo yatakuwa na hofu kwao. Watajikuta wanaogopa kufanya kila kitu. Wakitaka kufanya hiki wanajiona bado hawako sawa. Wakitaka kufanya hiki wanajiona bado hawako sawa. Hawataweza kufanikiwa. Achilia milango mipana, wajengee watu mazingira ya kuwa jasiri. Ninakuambia wewe ndugu yangu unanisikia sasa, uwe hodari, uwe hodari, uwe jasiri na moyo wa ushujaa. Utaweza kufanikiwa sana katika mwaka huu 2023. Mungu akubariki sana. Lakini pia tunaposema hofu inaweza ikajengwa na watu tunaowapenda. Wakati mwingine ni mume au ni mke, anaweza akakwambia kwamba ili hautaweza kulifanya, hiki hautaweza kukifanya. Hofu inakuingia, mashaka yanakuingia, unajikuta umekuwa Wanyakyusa wanasema una feel inferiority. Una feel inferiority kwamba mimi ni mnyonge, sitaweza, sitaweza. Kumbe msingi wa wewe kujiona hautaweza umejengewa kwa maneno ya kutishwa, kwa maneno ya kuambiwa ambako unapata hofu, unajikuta kwamba kweli wewe hauwezi, na kweli unajikuta hauwezi, na ukiangalia mazingira unaona mazingira yanakuambia hauwezi, lakini kumbe uwe hodari na moyo wa ushujaa. Haijalishi mazingira, haijalishi hali halisi, haijalishi watu wamekuambia nini, simama kwenye imani ya Mungu, simama kwenye neno la Mungu, na mwaka huu utakwenda kufanikiwa sana sana. Mungu akubariki. Uendelee kufuatilia vipindi vyetu, usiache kusubscribe channel yetu hapo, bonyeza kikengele hicho, utaona hapo kuna all, bonyeza hiyo all, utakuwa wa kwanza tunapo upload vipindi vyetu wakati wote, na tutaendelea kukuletea masomo. Usiache kucomment vipindi vyetu kwa ajili ya kuboresha huduma hii kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Karibu tena wakati mwingine. Asante, kwa heri kwa sasa.